Mheshimiwa Waziri, naomba na mimi niungane na wenzangu viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima wa afya, lakini pia kutukutanisha hapa Mbuyuni kwenye kituo chetu cha afya. Lakini la pili, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Songwe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wewe waziri mwandamizi, waziri shupavu, ambaye kwa kweli sisi tunajivunia uwepo wako kwenye wizara hii ya afya. Na mimi nataka niseme, sio wizara ya afya, umefanya vizuri kila eneo uliloaminiwa na Mheshimiwa Rais. Ulikuwa TAMISEMI tuliona, lakini pia umetupitisha katika kipindi kigumu sana cha corona. Changamoto ya corona ni changamoto ya kidunia, lakini sisi Tanzania tulishinda chini ya uongozi wako. Lakini kubwa zaidi ni miradi tuliyoletewa na Mheshimiwa Rais kupitia wewe ya afya katika wilaya yetu. Mmetujengea hospitali ya kisasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Kana kwamba haitoshi, mmetuletea zaidi ya shilingi bilioni 1.8, fedha ambazo tumejenga vituo vinne vya afya vya kisasa katika wilaya yetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Naomba kwa niaba ya Wanasongwe tupelekee shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, viongozi wenzangu wamesema changamoto za hapa kubwa, Mheshimiwa mbunge amesema pamoja na Mheshimiwa diwani wa Chang'ombe na diwani wa hapa Mbuyuni, changamoto ya gari. Ninaamini wewe ni mama, na kwa siku ya leo nakufahamu, lakini kwa siku ya leo nimejifunza zaidi kwamba wewe ni mama wa aina gani kote tulikopita. Nina matumaini makubwa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ana matumaini makubwa kwamba kwenye eneo hili la gari, kwa heshima ya wilaya yetu ya Songwe na wananchi wa Mbuyuni, utasema neno na roho za wanambuyuni zitapona kuhusu gari.